Jini wa Bahari sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 7 tuliisha pale ambapo mara baada ya Bimdoe pamoja na wenzake kutoiona kabisa nyumba ya Isa, waliondoka na kwenda kucheza ngoma. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Bimdoe akanyanyua kibuyu chake juu na kuanza kuongea maneno aliyokuwa anayajua mwenyewe, kisha akasema kwa sauti: enyi wakuu mliotupatia nguvu ya hii kazi kwa kufuata maagizo yenu, tunaomba mtusaidie jambo hili kwa sababu limekuwa ni zito. Bimdoe alizungumza vile na kisha moshi mkali ukafuka kutoka kwenye kibuyu kile. Waliomzunguka wakaanza tu kutazamana. Swala hili sasa tuachie wakuu, wao ndio watammaliza. Bimdoe alizungumza vile kwa kujigamba, kwa akiwa anazunguka zunguka kuwatazama wale ambao walikuwa wanamzunguka. Waliendelea kucheza ngoma zao kwa muda, na kisha Bimdoe alisitisha kwa kunyanyua mkono wake juu. Mzee Kauzu, endelea na kazi zako kama kawaida na hakuna wa kukuyumbisha. Swala lako bado linashughulikiwa, lakini inatakiwa utoe sadaka. Mzee Kauzu alitazama chini na moyo wake ukaanza kwenda mbio. Tayari alikuwa ameshamtoa sadaka mkwe wake na mtoto wake mmoja. Alikuwa amebakiwa na watoto watatu tu. Akazama kwenye mawazo. Sadaka ndio inatakiwa ili kusudi jambo lako lishughulikiwe, la sivyo utafedheka. Bimdoe alizungumza vile na kumalizia kwa kumtazama Mzee Kauzu aliyekuwa kimya tu. Unatakiwa utuletee sadaka yako mapema sana, na wengine ambao bado mna madeni mtatoa baada yake. Bimdoe alimaliza kuzungumza vile, wakaendelea kucheza kabla ya alfajiri wakatawanyika. Mida ya saa 6 mchana Mzee Kauzu alikuwa ameketi nje ya nyumba yake akiwa kajinamia tu. Mawazo yalikuwa yanamzonga sana. Alikuwa anawaza haswa kuhusu kutoa sadaka. Nitamtoa nani? Mustafa ndo kawa watu mwaka jana hapa. Zaina ana watoto wadogo mapacha, na huyu Kasimu naye ndo namtegemea. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nisipotoa hilo pia haliwezekani kabisa. Nitapewa adhabu kali na kisha nitafedheka sana mtaani hapa. Liwalo na liwe, wacha nimtoe tu Zaina. Mzee Kauzu alijisahau na kumbe alikuwa anazungumza kwa sauti. Mjukuu wake wa kwanza alikuwa pembeni yake. Mzee Kauzu alishtuka. Machozi yalikuwa yanatiririka tu mashavuni mwa mjukuu wake. Yule mzee Kauzu akapagawa, akaingia ndani upesi, akatoka akiwa na dawa mkononi mwake. Lengo lake lilikuwa ni kumpulizia yule mjukuu wake asahau kabisa kile ambacho alikuwa amesikia. Lakini pale ambapo alikuwa amemwacha kumkuta, akajitwisha tu mikono kichwani akiwa anawaza, na ghafla Bimdoe akatokea mbele yake. Mzee Kauzu, umeshaharibu mambo tayari. Kwa nini ulimwacha? Ilitakiwa umpige kisogoni ndio ukafuate dawa. Nitafanyaje sasa? Harakisha kafara, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Nitaileta leo usiku. Bimdoe alitoweka, na pale pale Mzee Kauzu akaona aanze kushughulikia swala la sadaka ambayo alikuwa ameahidi kwamba ataitoa usiku wa siku ile. Akaingia chumbani kwake na kisha kuvuta ungo wake uliokuwa uvunguni na kuweka mbele yake. Alikunja miguu kama aliyekuwa anaomba dua, na kisha akaanza kutoa dawa mbalimbali na kuziweka pembeni. Ungo ulikuwa umebaki mtupu. Alianza kunyunyizia dawa iliyokuwa kama unga ndani ya ungo ule, na kisha alikuwa anaita jina la mtoto wake yule. Aliendelea kuita vile huku akiwa anachukua dawa nyingine nyeusi na kumwagia huku akiwa ananuiza maneno kwa lugha isiyoeleweka. Ghafla mtoto wake yule akatokea mlangoni, akaelekea mpaka kwenye ule ungo na kisha kusimama juu ya ungo ule. Mzee Kauzu akasimama na kisha kucheza akiwa anamzunguka. Alikuwa uchi wa mnyama. Aliendelea kufanya vile mpaka binti yake alipoketi kwenye ungo ule, naye aliketi nyuma yake. Akachukua sindano alizokuwa ameziweka pembeni, zilikuwa 7. Akachukua ya kwanza na kisha kumchoma utosini. Binti akajilaza kifuani mwake, akamlaza chini na kisha kusimama mbele yake akiwa na zile sindano 6 ambazo zilikuwa zimebakia. Ya pili akamchoma kifuani, binti akajishika mikono kifuani. Ya tatu akamchoma kitovuni, binti akajishika tumbo. Ya nne akachoma paja la kulia, na pale pale akamchoma na ya tano pia katika paja la kushoto.
Ya sita akamchoma unyayo wa kushoto na akamalizia pia na kuchoma sindano ya saba katika unyayo wa kulia. Kisarawe, mchana wa saa 7, Zaina akiwa nje ya nyumba yake akiwa na watoto wake wadogo mapacha. Mmoja alikuwa anamnyonyesha, mwingine alikuwa anacheza miguuni mwake. Mumewe alikuwa anakarabati banda la kuku lililokuwa pembeni ya nyumba yao. Akasikia sauti ya mkewe ikiwa inaashiria maumivu. Akamkaribia mkewe aliyekuwa ameshaweka mtoto pembeni aliyekuwa anamnyonyesha na kujishika kichwa akiwa anajinyonga nyonga. Mtoto yule aliyekuwa amekatizwa kunyonya alikuwa analia tu. Wakati mkewe anaugulia maumivu, mwanaume yule alikuwa amebakia na hatu. Mtoto alikuwa analia, alikuwa hajui kabisa ashike lipi na aache lipi. Wakati akiwa anawaza hayo yote, na hata yule mtoto aliyekuwa anacheza pia akaanza kulia. Yule mwanaume akanyanyuka na kisha kutaka kwenda asipokuwa anapafahamu, na kisha akagairi na kurudi pale pale. Hali ilikuwa ni ile ile tu. Mke wake alikuwa anajishika kichwani, mara kifuani, mara kitovuni, mara mapajani, na kisha akanyanyuka na kuketi kitako akiwa anajishika nyayo za miguu yake, na kisha mwili ukajilaza na kutulia tuli. Mwanaume yule hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakishuhudia kwa macho yake. Akainama na kisha kumshika mkewe kifuani. Palikuwa kimya kabisa. Hakuweza kuvumilia tafsiri ya kudunda kwa mapigo ya moyo wa mkewe. Ina maana mke wangu. Alishindwa kabisa kuvumilia na kuachia kelele kali zilizokaribisha majirani waliofika kuuliza kulikoni. Mjukuu yule wa mzee Kauzu alikimbia na kujificha nyuma ya nyumba huku akiwa anajiziba mdomo kuzuia sauti yake ya kilio isiweze kutoka. Aliendelea kujificha pale kwa muda bila kusikia kwamba alikuwa anaitwa. Baadaye akaona kwamba ni bora ajisalimishe, japo alikuwa ameshaujua ukweli kwamba babu yake hakuwa ni mtu mzuri. Akazipiga hatua kuelekea ndani kwa tahadhari. Alipokaribia kwenye chumba cha babu yake akaanza kusikia sauti chumbani mle. Akataka kujua babu yake alikuwa anazungumza na nani. Akainamia mlango na kisha kuchungulia kupitia tundu la funguo. Mwanzoni hakuona kitu, alikuwa anaona giza tu mbele yake. Akaendelea kutazama, hatimaye akamwona mtu akiwa anaelekea katika chumba kile huku babu yake akiwa anamuita jina, Zaina. Yule mjukuu wa mzee Kauzu akaziba mdomo. Hakuamini kabisa alipomuona babu yake akiwa uchi akicheza kumzunguka mwanamke yule. Mjukuu yule akatoka polepole na kurudi nje alikoketi chini ya mti na kuanza kulia kwa uchungu sana. Alikuja kushtushwa na sauti ya mlango ikiwa inafunguliwa. Alikimbia na kisha kujificha nyuma ya banda la bata huku akiwa anachungulia. Mzee Kauzu alikuwa ametoka ndani huku amevalia msuli na kuketi juu ya gogo. Mara simu ya mzee Kauzu ilianza kuita. Mzee akatoa simu ile na kisha kuitazama. Alitabasamu na kisha kuipokea. Unasema? Mwanangu Zaina amefariki? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani kabisa wewe ghafla kiasi hicho. Alikuwa anaumwa nini? Haya, nakuja. Ilipokata simu ile alicheka sana kwa nguvu, kicheko kilichomwogopesha mjukuu wake Abduli pale ambapo alikuwa amejificha. Na ghafla Bimdoe akatokea mbele yake. Umetimiza ahadi yako mzee Kauzu, na wakuu wamepokea sadaka yako. Nyama tutaila leo usiku. Bimdoe akacheza kidogo huku akiwa anapiga vigelegele vilivyosikiwa na mzee Kauzu peke yake, naye akaungana naye kucheza na baadaye Bimdoe akatoweka. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda.